Kwa wiki ya pili sasa mgomo wa walimu umeendelea kushuhudiwa nchini, baadhi ya walimu wakuu katika shule za umma wakilazimika kufunga shule na kuwaruhusu wanafunzi kurejea nyumbani. Baadhi ya wazazi wa watoto hawa hata hivyo wameonekana kulalamika kufuatia vuta ni kuvute kati ya walimu na serikali, wakisema wanafunzi ndio wanaoathirika zaidi, kwani baadhi yao wanangoja mtihani wa kitaifa.
Hii mgomo inaendelea na saa hii kuna mtoto wa form 4 anaelekea kufanya mtihani. Saa hii kwa kweli huyu mtoto atafanya mtihani kweli? So mimi nikiona hapo kuna shida sana.
Watoto wetu tukiangalia wanakuja kuwa wajinga, na hapa Kenya vile tunaendelea tunaweza kutengeza goals hapa juu. Hata ukiangalia watoto wakikuja hapa wakirudi shule wanapigana, wakirudi wanapigana, ukisikia hakuna fees, wazazi wanalia.
Wengi wa wananchi tuliozungumza nao wakisema wazazi pia wameathirika, kwani tayari washalipa karo shuleni na kila mara wanafunzi wanapofukuzwa shuleni wanalazimika kuwalipia nauli.
Mimi kama mzazi nashangaa, chenye kinanishangaza ni serikali ya Kenya. Kila mara watoto wanarudi shule, tukikaa kaa wiki 2 unasikia watoto wamerudi nyumbani. Hao watoto kutoka nyumbani kwenda shule wanaenda na fees, na wakifika baada ya wiki 2 wanarudi. Wakati ule mwingine watakuwa wanarudi na fees. Sasa sisi kama wazazi tunaumia.
Wazazi wanaumia sana, mara wanaenda shule wanafukuzwa, wanarudi manyumbani, na wengine watoto wengine wanakwamia hapa kwa uwanja wanarandaranda, na wanaweza mambo yanaweza kuharibika wakisema ni mgomo, kumbe mambo ingine yanaendelea.
Wametoa wito kwa walimu na serikali pamoja na tume ya TSC kuketi na kujadiliana suluhu mwafaka kuhusu mgomo huu, wakisema serikali inafaa kuwapa walimu fedha wanazohitaji.
Mimi ni mzazi na mimi ninashangaa sana na hii mgomo ya walimu. Saa yote ni mgomo ya walimu. Mimi ninasema hivi, serikali ikae chini na walimu. Kama ni serikali inafaa kulipa mwalimu, mwalimu alipwe aende shule kusomesha watoto wetu, kwa sababu watoto wako na shida kwa barabara na mzazi ndiye analipa hiyo fees. So ninaona hapo serikali haipeleki walimu mzuri.
Ni kama msumbuano wa watoto, wazazi. Sasa tunashangaa kwa nini serikali ya Kenya haiwezi kaa chini na walimu wasikize maoni yao na mapendekezo yao, wapatane, watoto warudi darasani.
Mimi nataka kuwaomba tafadhali wakae chini na serikali wasilikiane, ndio wapate suluhisho ya hii mgomo.
Isaac Musyoka, Undugu TV.